Culture au tunaita isolation. So culture au isolation, kama neno lenyewe, kwa hiyo isolation ni kutenga. Kwa nini tunaita isolation? Tunaita isolation kwa sababu tunakuja tunakuwa na sampuli, let's say tumetoa sampuli kama hii. Ina vimelea humu ndani, labda kuna bakteria humu, kuna Staphylococcus aureus. Bakteria yuko humu ndani. Lakini hatuwezi kumuona. Tunatakiwa tufanye technique fulani ya kumtenganisha huyu mdudu ambaye yuko humu ndani, kimelea ambaye yuko humu ndani, kumhakikisha kwamba tunaweza kumpata akiwa mwenyewe, akiwa sample ime evaporate au sample tumemtenganisha na sampuli, ili tuweze kumsoma vizuri. Sasa ili tuweze kumsoma vizuri lazima tumtoe, tutafute mechanism au namna ya kumtoa kutoka kwenye sampuli ili tuweze kumpata sehemu akiwa mwenyewe ili tuweze kumsoma vizuri. Hii technique tunaitumia tunaita kutenga kwa sababu tunatenganisha vimelea kutoka kwenye sampuli ambayo tunaichukua. Lakini hii technique inapokuwa employed inatokana na process ambayo ni kama tunaita growth. Unajua growth tunaweza tukadefine in different perspective. Tunaweza kusema growth is irreversible increase in size, irreversible increase in number, irreversible increase in length, irreversible increase in height. Kwa hiyo tunaweza kudefine in a perspective lakini increasing. Kwa hiyo kama kuna organism mmoja wakiwa organism wanne baadaye tunasema increase in number, that is called growth. So bacteria ni tiny, ni organism wadogo wadogo sana. So the means of growth sio increase in size ila ni increase in number. Kwa hiyo wanaongezeka kwa idadi. Kwa hiyo ile increase in number, ile science, jinsi wanavyo multiply, ile division, wanajidivide, wanadivide, wanakuwa wengi. Ile multiplication tukaiweka kwenye science ya in vitro. Hapo kwenye bench hapa tunafanya activity ambayo inatusaidia kuweza kuwa track kutoka kwenye hii sampuli. Sasa tunafanyaje kwenye kuhakikisha kwamba tunaweza kuwatoa hapa kwa isolate? Tunakuwa na vitu fulani hivi tunaviita culture media. Kwa hiyo hii yenyewe ni culture media ambayo ni liquid ambayo mwanzo itatusaidia kutuongezea idadi tu ya organism ambao walikuwa kwenye sampuli huko ndani. Kwa hiyo tuna incubate hii hapa kwenye incubator maalum ambayo inawezekana incubator kama mashine kama vile Bacteria, Bactec, ziko Bactec mbalimbali, Bactec FX40, FX200 na nyingine za aina mbalimbali, hizi mashine ambazo tunatumia kwenye culture. So tunaweza tukaweka hii sampuli yetu kwenye incubator ambao humu kuna component ambazo zinatusaidia kwa ajili ya kusaidia organism waweze kumultiply, wanapata nutrient na growth factors. So wakishatoka humu ndani au tunaweza kuchukua mkojo ukaja urine moja kwa moja tukaiweka kwenye vitu hivi ambavyo ni artificial environment tunaoviita culture media. Kwa hiyo baadaye tunakuja hapo kwenye culture media, tunafungua pale, tunapaka paka ile sampuli yetu alafu tunaiweka kwenye ambient temperature. Kwa hiyo kwenye joto fulani ambalo linahitajika kwa hawa organism waweze kumultiply. Tukiweka kwenye ile incubator, baada ya incubation baadaye tutaona kuna growth itatokea kama hivi. Kwa hiyo hawa ni organism ambayo ilikuwa sampuli tu imepakwa kwenye hili eneo, baadaye ikaja organism ambao vimelea bakteria ambao walikuwa mule ndani wakaja wakaota kufuatana hivi. Sasa hawa ni bakteria. Ukiangalia hapa, huu sio bakteria mmoja kwa sababu bakteria ni tiny, ni kitu kidogo sana. Kwa hiyo ni mkusanyiko wa bakteria wengi, we are talking about millions to billions of bacteria which are aggregated together, zimekusanyika pamoja wakawa macroscopic, tukawaona vile. Sasa ili tuweze kuwafanyia study vizuri, kuwasoma vizuri, lazima tuwatenganishe na ile sampuli. Kwa hiyo sampuli ambayo tumepaka hapa ime evaporate. Baada ya kuevaporate ikabakisha wale organism wakakutana na virutubisho ambavyo wanavihitaji kutoka kwenye hii mazingira ambayo ni artificial environment ambayo tunaita ni culture media. Baadaye wanaweza ku multiply na kutusaidia tukapata hii growth ambayo tumepata tayari organism wetu tumefanyia isolation na tumefanya culture. Kwa hiyo culture ni kama kipimo cha kuotesha. Kwa hiyo tunachukua sampuli tunaipaka tu kwenye haya mazingira ambayo tunaita ni artificial environment for the multiplication of organism, ambayo ina provide ambient component ambazo zinahitajika kama meat extract, na provide right pH, tunapata peptone zile kama kwa ajili ya kutoa amino acid, lakini pia inakuwa maintain katika appropriate osmotic potential kwa ajili ya kusaidia hao organism waweze ku multiply. Kuna wengine wanahitaji growth factor nyingine kama purine, pyrimidine, lakini pia kuna V factor, kuna factor X ambapo factor X tunaita heme, hivi factor tunaita NAD au nicotine amine adenine dinucleotide. So tunaweza tukawa na hizo component. Lakini mwisho wa siku ni ku provide ambient environment kwa hawa organism, whether bacteria au fungus au labda virus au tukawa na kina protozoa au helminthes, mazingira tu yatakao favor wale organism waweze kumultiply au tunaita ni culture media. Kwa hiyo ni mazingira ambayo yanasaidia kwa ajili ya kumultiply vizuri.